Maji, maneno yamekuwa ni mengi baada ya mechi ya juzi, watu wanajaribu kumcriticize Budo Mutale kwamba bado hajaonyesha kile ambacho watu walikuwa wanakitegemea. Ukizungumza naye, ye mwenyewe ana react vipi? Haya maneno yanamchukua au ni aina ya mtu ambaye yuko tayari kupambania nafasi yake? Lakini wakati huo watu wamejaribu kuunganisha doti kwamba mmemalizana na Elie Mpanzu kutoka Kongo kuja kuchukua nafasi ya Budo Mutale. Naomba kwa utulivu, semaji, wana Simba wanakusikiliza, Tanzania inakusikiliza. Naomba ujibu kwa usahihi hayo maswali mawili.
Ni kweli Joshua Mutale juzi hakucheza vizuri hata kidogo. Mechi ilimpalia dakika za mwanzo tu na nafikiri nafasi ambayo tuliipata dakika ya pili ya mchezo akakosea, nadhani ndio iliyomtoa mchezoni.
Yeah.
Kwenye michuano mikubwa hii nafasi moja utakayoipata unaweza usiipate tena.
Yeah.
Sasa kipindi cha pili tu akapata nafasi peke yake akiwa pembeni, alafu anamtazama kipa, alikuwa anapiga v, watu wanaweka kunyavu, lakini pressure I don't know what, akapiga posti ndogo hapa tena shuti dogo, kipa akacheza ikawa kona. Nadhani ile ilimuondoa mchezoni.
Mchezoni.
Kuanzia pale Joshua Mutale hakuwa na mchezo mzuri kwa dakika zote. Lazima tu kweli mpira mchezo wazi.
Ndio. Yeah.
Siku ile ali underperform. Lakini sio tu ali underperform, bado Joshua Mutale hajaonesha makeke ambayo wanasimba wana matarajio nayo. Kila mwanasimba anajua Joshua Mutale. Unajua tofauti ya kwa mfano Joshua Mutale na Debora Fernandes Mavambo. Dibra amesajiliwa hapo watu hatumjui.
Yeah.
Sijui umeelewa eh? Joshua Mutale amesajiliwa watu wanamjua. Kwa hiyo watu
Yani aliwahi kutesa Shomari Kapombe.
aliwahi kumsumbua
Usitumie neno kusumbua, inakuwa kama ni kitu kidogo.
Aso ndaka nimseme vibaya beki wangu.
Kutesa.
Aliwahi kumtesa Shomari Kapombe. Alichukua mali katikati ya uwanja Joshua akaondoka na Shomari akampita, alafu kufika mbele akatani, akamsubiri Shomari akaja, akaondoka naye tena. Tukasema huyu mtoto anafaa kuja Simba Sports Club.
Siku hiyo hiyo.
Akaondoka naye tena mbao kwenye boksi, akaja akapiga vi. Sasa mtoto mbona hatari namna hii? Sijui umeelewa eh? Sasa huyo Joshua Mutale watu wanamjua na uwezo huo, lakini hajauonesha Simba Sports Club. Ndio maana umeona makelele yamekuwa mwingi. Ndio maana nasema tofauti ya yeye na mtu kama Mavambo. Mavambo watu tulikuwa hatumjui, amekuja kutusurprise. Yaani Mavambo kama angecheza vibaya, watu pia wasingekuwa na mashaka, sababu hatukuwa na matarajio naye.
Yeah.
Joshua tuna matarajio naye makubwa, lakini bado ni mechi chache, na ukitazama umri wake na nini, bado unaona ana muda mwingi wa kuendelea kujifunza. Tumemzungumzia Elia Mpanzu. Jina lake la pili nani ile?
Elie Mpanzu
Kibisawala.
Kibisawala.
Ahmed ana tabu sana.
Hana timu hiyo bwana.
hana timu, ndio. Free agent.
Amegoma huko kwao huko AS Vita.
Ndio.
Hataki tena kurudi, anataka kuja kula
Anaitwa Elie Mpanzu Kibisawala.
Anataka wapi?
Kibisawala. Anataka kuja mjini Dar es Salaam.
Wapi? Kashatua.
Shatua.
Sasa semaji, ngoja niongezee hapo. Endeleeni bwana. Mkataba miaka 3.
Tatu Iko hivi,
Ndio.
pembeni kulia na kushoto Simba Sports Club tuna Joshua Mutale Budo SGR, tuna Saleh Karabaka, tuna Edwin Charles Balua, tuna Ladack Chasambi na tuna Kibu Dennis
Yeah. Deni.
Mkandaji huyo.
Kandaji ama unaweza kumuita Norway. Sasa hawa watu tuliokuwa nao wote
Ndio.
tunahitaji hawa waliokuwepo waongeze ubora wao, kwa sababu kwenye modern football magoli yanapatikana pembeni.
Yeah. Kabisa.
Pembeni ya.
Sijui ukiwa na watu wazuri wa pembeni, wao una uhakika wa kushinda mechi, kwa sababu watafanya kazi mbili. Moja, atawavuka mabeki wote kwa spidi na ubora wake, atafunga mwenyewe kama anavyofanya Mohamed Salah, au la Atawavuka mabeki wote, atatoa V, watu watafunga. Kwa hiyo pembeni kuna mchango mkubwa kwenye mpira wa kisasa kwenye kutengeneza magoli. Kwa hawa waliokuwepo watano wana kazi kubwa ya kuboresha viwango vyao kuweza kuisaidia Simba kufikia hayo malengo ambayo nakwambia ya kutengeneza magoli mengi kupitia kulia. Lakini ni vijana wadogo. Saleh Karabaka ni kijana mdogo. Chasambi Ladack ni kijana mdogo. Edwin Balua ni kijana mdogo. Joshua Mutale ni kijana mdogo, pamoja na Kibu Dennis ni kijana mdogo. Wakati wanaendelea kukua, lazima tuangalie ni kwa namna gani tunaboresha eneo hili la pembeni ili tuwe na uhakika. Akikaa Kibu Dennis, akishajipata Kibu Dennis, huku kaweka mashine nyingine, kama atakuwa ni Elia Mpanzu, kama atakuwa ni Kylian Mbappe, itafahamika hapo baadaye, lakini unakuwa na uhakika ya kwamba tuna uwezo wa kutengeneza magoli kutokea pembeni. Wakati huo Ladack, Balua wanazidi kuimarika na kuwa bora zaidi. Siwezi kuthibitisha moja kwa moja kama Elia Mpanzu anakuja unyamani, lakini nachoweza kusema kwamba tunahitaji kuboresha zaidi eneo hilo ili tuwe na uhakika wa magoli mengi zaidi.
Ahmed, mwaka mmoja nyuma, wakati Simba mnashiriki kwenye mashindano ya Champions League, wapinzani wenu wakubwa Young African walikuwa wanacheza haya mashindano ya kombe la shirikisho.
Yep.
Lakini msimu huu na wakati ule wakiwa wanacheza haya mashindano, kauli za baadhi yenu kutoka upande wa Simba mlisikika mkiyaita yale mashindano ni mashindano ya walio
Tulia nanga. Tumeona tulia nanga.
mliananga ya mashindano ambao safari hii mnashiriki na ninyi sasa Simba. Pengine utuambie mashindano safari hii yameongeza thamani ama bado thamani ya mashindano yako pale pale, ni vile tu mlikuwa mnazungumza wakati ule, wakati huu mkiwa mnashiriki mashindano yanaonekana kuwa ni mashindano makubwa?
Waswahili wanasema mke mzuri wa kwako. Ukiwa unashiriki shindano lolote, hilo shindano ndo linakuwa zuri kwa wakati huo. Simba Sports Club tunashiriki kombe la shirikisho msimu huu. Ni shindano zuri vibaya mno, sisi tunasema hivyo. Na ikitokea mwakani hatushiriki, atakayeshiriki shindano la kombe la shirikisho tutamnanga vile vile. Lakini kwa sasa tunasimama kifua mbele ya kwamba tunashiriki shindano lenye hadhi na thamani kubwa kweli kweli. Bingwa wa kombe la shirikisho anacheza mechi na bingwa wa ligi ya mabingwa Afrika. Kwa ni vile vile tu. Hamna changamoto hata kidogo. Yani ni kawaida, lakini lazima mtu ambaye atashiriki shindano ambalo wewe unaona hili nimemzidi, lazima kumnanga.
Okay, sawa sawa. Maswali mchanganyiko, maswali ni mengi kweli kweli, lakini bado mazungumzo haya yanaendelea kuchukua nafasi. Juma hayo tupite na ujumbe wake msikilizaji, wao wanaandika vipi huku semaji kidogo akivuta pumzi eh?
Bana, wakati msemaji anavuta pumzi, kwa kweli watu wamekuwa wengi zaidi, lakini nikwambie tu kwa asilimia kubwa watu hawana maswali mengi zaidi ya kufurahi namna ambavyo msemaji anamwaga maneno, na wanasema bwana, wengi nimeona tu wengi wakisema msemaji na yeye leo asiondoke, tusiache kumpa ubao kama tulivyowahi kufanya kwa msemaji aliyewahi kupita hapa.
No.
Lakini Jovin Mafuru anasema hongera sana, mambo yako vizuri, tena kwa mpigo zaidi. Lakini God Listen Mbise yuko ndani, lakini namuona pia Peter Selemani anasema mambo matamu ndani ya Crown leo, watu ni wengi zaidi. Unajua watu tunatazamwa kule na zaidi ya watu 6,000 mpaka hivi sasa.
Yeah.
Hawa ni watu wengi kweli kweli, na wanatuma pia
6K hiyo.
watu 6,000 si mchezo, mambo teke teke mzee.
Kabisa kabisa.
Hawa watu ni wengi kabisa.
Lakini hawajafika kwenye target. Target yetu sisi tuanzie watu 10,000. Kwa hiyo watu waendelee.
Basi tu bado tunaendelea,
Watafika.
Waendelee.
watafika. Msemaji yuko ndani ya nyumba, kwa hiyo
Watafika. Mashine niko hapa. Watafika.
mashine huko hapa.
Yeah.
Mashine niko hapa.
Bwana, wakati tunaendelea hapa, kama tutakuwa na swali na yule ambaye ana swali ndani hapa anayo nafasi ya kutuandikia swali lolote ambalo anatamani kusikia msemaji maswali na msemaji
Leteni maswali magumu mepesi. Tuzungumze.
Anyway, mimi sina swali.
naam.
Tushamaliza. Mimi nataka naona kwa mechi ni kesho kutwa.
Yes.
Sio? Lakini ukiangalia trend ya ununuzi wa tiketi, Ahmed, umekuwa chini sana.
Yuko chini sana.
Hii sio Simba ambayo tumeizoea. Nini? Shida nini? Maanake nimeona hata wewe mwenyewe umefikia hatua umesema jamani tuko Chini mno.
Tuko chini.
Tuko chini mno, na nafikiri wale wa Platinum na wengine ndio wamemaliza tiketi.
Wamemaliza.
Maeneo ambayo tunasema ndio watu wa mpira wengi wanakuwepo, eneo la mzunguko, VIPB ndiko ambako kunaongoza kwa watu kuto kununua tiketi. Unadhani ni nini? Shida imekuwa wapi? Jana nisikia ulikuwa Kibaha, sijui wapi.
Unajua ni kwa Kibaha, alimwasha moto vibaya mno Kibaha jana. Unajua mashabiki wetu wameshazoea hii hatua hii ya kwenda group stage, wameshazoea.
No. Ya mtoano au ya Ah, okay.
Sisi mashabiki wetu ni watu wa excitement zaidi. Yaani hatua ikiwa mpya pengine ama jambo likiwa jipya ndio huwa wanahamasika zaidi. Kumbuka, vuta picha mwaka 2018 wakati tunacheza hatua kama hii kwa mara ya kwanza baada ya miaka mingi dhidi ya Nkana Red Devils,
No. Yeah.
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 uwanja ulijaa kwa sababu ilikuwa ni kitu kipya kwa mashabiki wa mpira na mashabiki wa Simba.
Yeah.
Kwa hiyo imeenda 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 imeenda, huu ni mwaka wa 7 sasa. Watu wameshazoea yani kuingia hatua makundi. Na hata ukiingia makundi bado watu wana
Wanachagua mechi.
na utafiti wangu umeniambia kwamba hata tukicheza robo finali bado namba itakuwa iko chini. Tutakuja kujaza uwanja mechi ya nusu finali ambayo hiyo itakuwa ni hatua mpya kwao mashabiki.
Yeah.
Yani itakuwa ni new experience.
New experience exactly. Rejea kwenye ufunguzi wa michuano ya AFL. Kwa nini watu walikuja wengi?
Yeah.
Sababu ni new experience, ni mashindano mapya wanakuja.
Kitu kipya.
Kwa hiyo ndio hulka ya mashabiki. Kuna wakati fulani Simba tulicheza mechi na Azam. Mechi yetu tulipeleka Azam Kirumba.
Azam Complex.
Tulipeleka Kirumba Mwanza.
Mwanza.
Yeah.
Tukacheza mechi na Azam. Baada hapo tukacheza, uwanja ulijaa. Mechi iliyofuata tukacheza na Geita Gold. Uwanjani ambapo Kirumba. Uwanja ulikuwa mtupu kweli kweli. Simba hiyo hiyo, lakini uwanja umekuwa ni mtupu. Kwa nini? Tayari watu ile hamu yao ya kuiona Simba imeshakwisha.
Ondoka.
Kwa hiyo kila mtu anaendelea na shughuli zake. Hii mechi na Geita wanakuja wale ordinary wa mashabiki. Kwa hiyo ndio hulka.
Hakuna mahusiano yoyote ya aina ya mashindano mnaoshiriki, kwa sababu ukizungumzia mechi ya Nkana ilikuwa ni mechi ambayo mnakwenda kucheza Champions League na mechi hii mnakwenda kucheza Confederations Cup.
Yeah.
Kuna mahusiano yoyote ya hiyo kitu?
Unakumbuka nikukatisha jemedari? Hakuna. Unakumbuka kuna mechi fulani ilikuwa ni mechi dhidi ya Gendarmerie, kama niko sawa sawa.
Ah.
Mechi dhidi ya Gendarmerie, mechi ya kombe la shirikisho, tulicheza saa 4 usiku
Yeah.
Away au ya nyumbani?
Dar es Salaam hapa.
Dar es Salaam, yeye naikumbuka.
Nyumbani ya.
Saa 4 usiku tena mwezi wa Ramadhani.
Naikumbuka. Yeah.
Watu walikuja wengi, watu walijaza uwanja.
Ni kweli.
Ndio.
Unajua kwa nini?
Ah.
Ile saa 4 watu itaka kuwachanganya. Saa 4 inakuwaje? Yani inawezekanaje?
Experience mpya.
Experience mpya. Saa 4 usiku kaka. Sisi tumekaa kwenye management.
Ngumu sana.
Saa 4 tutauza kwa tiketi itakuwaje? Na hiyo ilikuwa ni agizo la CAF.
Ndio.
Mechi ichezwe saa 4 ili kutoa fursa ya watu kufuturu.
Saa 4 usiku ndio. Yeah.
Kwa sababu wale Gendarmerie wengi Waislamu.
Kufuturu, yeah.
Kwa hiyo wali raise hiyo complaint Waislamu.
Ah, sio Waislamu, ni Waislamu. Yeah.
Kwa maana ni sha.
Alafu tulikuwa kundi moja na Berkane
Waislamu vipi bwana? Eh.
Ya.
ambao Berkane wana influence kubwa CAF. Kwa hiyo na wenyewe wakasema hii Ramadhani mechi zianze usiku.
Ndio. Usiku.
Kwa ile saa 4 sisi tukawa tunaogopa kama utawala. Bwana watu watakuja kweli saa 4 usiku. Lakini uweza amini tulijaza uwanja, kombe la shirikisho.
Yeah.
Kwa hiyo shindano gani nashiriki sio issue.
Haijalishi sana.
Issue experience ndio ambayo
Lakini
Okay.
inawavutia watu zaidi.
Ahmed, wewe kama msemaji, huoni kama ni wajibu wako pia kuhakikisha kwamba hizi perception zinabadilika? Yani wanasimba wao waone tu fahari kuiona timu yao, kwa sababu nikijitolea mfano mimi, kwa mfano the way ambavyo timu ina wachezaji wapya kwa mfano wengi, kocha mpya Fadlu, mimi natamani ingewezekana yani nione mechi za Simba hata kila siku.
Yes, yes, yes. Yeah.
Yani nione jinsi ambavyo timu inacheza, yani nimuone Deborah Fernandez yule anavyocheza. Kwa hivyo huoni kama pia ni wajibu wako wewe kuhakikisha kwamba unawapigia kelele mashabiki ili waondokane na hizi perceptions kwamba jamani, Simba ikiwa inacheza, wewe kama shabiki lazima uwe excited kuiona timu yako, haijalishi mashindano, haijalishi ni kitu kipya, haijalishi ni kitu cha zamani.
Ndio kazi ambayo tunaifanya. Kitu tunachoweza Thibitisha ni kwamba hiyo mentality haitomalizika kwa haraka namna hiyo, kwa sababu tayari imeshajengeka huko. Lakini ndio kazi ambayo tunajaribu kusukumana, yani watu watengeneze utamaduni wa kwenda uwanjani, utamaduni wa kuja kuiona Simba yao.
Yeah.
Kwa mfano wenzetu, tutoe mfano Manchester, wenyewe wana tiketi za msimu zile, mechi zao 15 za nyumbani zile wananunua, na sio tu unanunua unakaa nao nyumbani, ni lazima uje uwanjani.
Yeah.
Wanachama chao kile cha Manchester fans, yani at least uende 75% ya mechi za nyumbani, yani ni kama mechi 12, yani ukose walau mechi tatu.
Mashabiki.
Za nyumbani zinakuwa 19.
Kumi na.
19 eh? Ehe.
19.
Sasa ukishindwa kwenda uwanjani, tiketi umenunua, klabu imeshapata hela yake, ukishindwa kwenda uwanjani, msimu unaokuja hauuziwi tiketi. Sijui umeelewa?
Umeeleweka.
Maana kuna mwingine anahitaji, wewe umeikalia.
Kuna mwingine anahitaji, alafu siti yako akae nani? Sijui umeelewa bana eh? Kwa hiyo wenzetu wamefikia huko.
Imewashika. Crown Media. Crown Media. Hapa ni nyumbani.